Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much, guys, for always tuning into my YouTube channel. For the returning subscribers, feel much welcome. If you know this is your first time you are coming across my videos, kindly consider subscribing. And for the loyal families, I can't forget you. Thank you so much. So guys, nimeona hapo headline ya Senior Dave that Senior Dave amerogwa. Guys, nimepitia hiyo video mara kama tatu nikijaribu kuangalia maybe kuna mahali naruka, sababu mimi ni yule mtu mwenye wa kuwatch napeleka hivyo ni watch hapo mbele hivyo. So I was like, okay, let me now start from the beginning mpaka mahali itaweza kuishia ndio at least nione Senior Dave tena amerogwa. Yaani tumetoka kwa Freddy after kupambana ile yote ambayo tunajua watu wamepambana after ile kuomba. I think hata ni kama tuko training ya maombi guys kwa Senior Dave. Mwenye ako kwa Senior Dave channel na anjui kuomba, sijui anafanya nini. Guys, if you know that you watch the Senior Dave's channel, Na mpaka saa hii ukuwe hujui kuomba, unsubscribe. Please unsubscribe. Sababu sijui unafanya nini. Labda wewe ni mmoja wa wale wachawi ambao wanaroga watu. Sababu guys, kwa Senior Dave throughout tuko kwa maombi. Kwa Senior Dave throughout, hata ukilala asubuhi, hata ukilala ukiamka unakumbuka tu nione leo wamefika wapi, nijue ile ombi yenye nitaenda kuomba naliomba aje. So if you know that you watch the Senior Dave's channel na hujui kuomba, hujui kusoma Bible, hujui at least 2 to 3 Bible verses, I don't know ni nini unafanya. Sababu pale tuko na Apostle Joshua mwenye anatusomea Biblia kila siku. Unaamka leo unasikia Isaia inafanya, unaamka kesho unasikia Mark na you see guys, tukienda kwa Senior Dave tunakuta leo tunaombea hiki ambacho kimetukalia hata hatujui nini. So nilikuwa natafuta Senior Dave na yeye amerogwa haji, tuingie kwa maombi. Tuingie kwa maombi, tuingie kwa kazi yetu, sababu kazi yetu kwa Senior Dave ni maombi. That's why I'm saying guys, if you know that you are in a Senior Dave's channel na hujui kuomba, tafadhali unsubscribe. Sababu wewe ni mmoja wa kutuonyesha that wewe si mwenye anashikilia Senior Dave. And then Senior Dave sio lazima umshikilie hati kwa kuchanga pesa sababu watu wanachanga nini ni Senior Dave mshikilie kimaombi, pesa zitajileta. Hivyo tu, sio lazima tukuwe na pesa ndio ukuwe kwa Senior Dave's channel. Maombi, only our Father. God protect Senior Dave. God protect the Senior Dave's team. Hivyo tu. We only need those ones from you guys. If kama hujajua siri, if kama hujajua ni kwa nini watu wamejaa sana kwa Senior Dave, wamejaa sana sababu pale ni training ya maombi. Wamejaa sana sababu pale ni mahali kwa pale kama hujaokoka, guys, you need to get saved. Unahitaji kujuana na Mungu. Sababu kama hujajuana na Mungu na uko kwa Senior Dave, unafanya nini? Unafanya nini? Sababu Senior Dave ametutrain. Senior Dave ametupea kibarua kingumu. Ati even asubuhi, I'm sure the fans of Senior Dave, mtu akiamka even before aanze maombi, anachukuanga simu anaingia YouTube angalie ni nini kinaendelea. Sure or not? So for me nilikuwa nangoja nione Senior Dave amerogwa wapi tuanze maombi. So watu wangu, let us continue praying for this team. Tunaona kule kwenye wanazunguka na hawa wachawi and still they need prayers. Wanatuhitaji guys, sababu saizi naona Charles na Senior Dave wako pale kwa yule mchawi mwenye tunajua chenye aliweza kufanyia Freddy, na wakikanyanga pale kwa zile madhabahu, tunaanza kuulizana, tunakaa tu tumetegea, huyu mchawi atafanya nini? Huyu mwanaume atafanya nini? Sababu tunajua ni mtu mwenye anafanya ushetani wa kila aina. Tunajua wanaweza enda pale mara tuone mwingine amefanyiwa vibaya, but that is not my prayer. Prayer yangu ni Mungu awapiganie, Mungu awaprotect. Kule kote ambako wanapitia, wanaweza kuwa labda Wametegewa mitego kwa barabara, na kwa ile mitego wasipokuwa katika hali ya maombi, wasipokuwa that wako ndani ya kiroho, thĩinĩ wa kiroho, bila hiyo wataweza kukanyanga zile na zitawadhuru. Lakini kama watatembea wakijua that throughout, hata wakiwa kwa hiyo safari, kwa roho zao tu wanamlilia Mungu, hata kama wanaenda wakishika wale magaidi, kwa roho zao tu wakuwe kazi yao pia ni kumlilia Mungu. So guys, I think ukiwa kwa Senior Dave, that's why we are team strong, sababu tunakaa kama wale watu wenye wako Gulf. Those people working in Gulf throughout, those people are praying throughout. Hata huyo mtu wakati ana clean zile nyumba, anafanya kazi zake, anakuanga kwa maombi, sababu anajua katika zile manyumba zimejaa mambo mingi sana, zimejaa ushetani mwingi sana, na bila maombi hawezi survive kule. So kwa Senior Dave ni wale watu ambao wanaomba wako pale. And so guys, we hope that Mungu ataweza kuprotect Senior Dave, sababu bila Mungu hatuwezi. I think hata Mungu alitafuta kiti na akakaa kwa Senior Dave sababu anajua huyu kijana anapitia mambo mengi sana. Anytime tunaweza sikia kumeenda hivi, kumeenda vile, lakini kama Mungu hata kuwepo tutashindwa. Lakini na yeye Mungu ameweza kutuonyesha that anatembea pamoja na sisi, anatembea na Senior Dave. Chochote chenye tunamwambia anatusikiza, watu wangu. So acheni tuzidi kuombea this team. If guys, Freddy is normal right now, apart from that loss of memory yenye hatuelewi itarudi saa ngapi ama kunaenda aje. If Freddy is back right now, if Freddy is talking right now, if ni Freddy saizi anatembea bila kufuatwa na Senior Dave, if ni Freddy saizi anakaa chini anatulia, anaambiwa we are going to serve the living God forever. Mm. Tutamserve huyu Mungu, tutamtumikia huyu Mungu sababu ni yeye tu ambaye tutalilia na aweze kutusikia. Mm. Ni yeye tu tutaenda kwake na mashinda zetu na aweze kutuokoa na kutusaidia ngaye, sababu yo mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi watu wangu, tuzidi kuomba. Na nimesema if you know that you are there and you don't know to pray, kindly mi ningekuuliza jifunze tu kuomba, jifunze kuomba sababu kwa Senior Dave hauta survive na kuwatch tu throughout. Wakati una watch unasikianga tu umeambia Mungu neno, umeambia Mungu jambo, na hivyo hata wewe ndivyo utakuta umepata breakthrough ya maombi, watu wangu. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. Thank you so much for always subscribing to my YouTube channel. Thank you so much guys, nawapenda sana. We meet to the next video. Bye.